Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Na waalikeni kwa pamoja tuombe msaada wa maombezi ya mama yetu Bikira Maria.
Shina la uinjilishaji katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja nasi, aweze kuziinua, na tunaomba zaidi huruma yake iweze kupenya kwa mioyo yetu sote wanajumuiya, ili tuweze kuyabeba majukumu yetu kikamilifu. Basi sasa tutaanza rozari hiyo ya.
Sala ya huruma kuu ya Mungu. Ee Yesu uliyetoka Mungu, lakini uliye chimbuko la uzima, uliyemwagika kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma, uliyefunuliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka hapo atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu, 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 kwa ajili ya mateso makali yako Yesu. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu, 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 kwa ajili ya mateso makali yako Yesu,
Sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, Roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu, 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 Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi ututazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja, haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea, kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu kwa pamoja kutuonyesha huruma daima na milele. Amina. E damu na maji yaliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemichemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemichemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemichemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
Ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, Napenda tu tuweze kutafakari kuhusu jumuiya zetu ndogo ndogo, na katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 kifungu cha 32 hadi 35 tunaelezewa maisha ya hawa mitume vile walivyoishi na wakawa kivutio kikubwa cha wafuasi wengine wa Yesu. Waliweza kuishi kwa ushirikiano, wakijali kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, wakiwajali wajane, wagonjwa, na haya yote ambayo tunasoma katika maandiko ndio tunapoonyeshwa uzuri wa jumuiya ndogo ndogo, sio tu katika maandiko, bali uzuri huu ndio maaskofu wetu wa nchi za AMECEA, nchi za Afrika ya Mashariki na Kati walipotangaza kwamba jumuiya ziweze kuwa msingi na kielelezo cha uinjilishaji. Hivyo katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, Mungu anatupa nafasi ya kutangaza upendo wake kwa wengine, kwamba majukumu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze kuyakamilisha kwa upendo. Na katika jumuiya ndogo ndogo tunakuwa chanzo cha kazi ya umishonari. Maana ya umishonari ni nini? Kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na Injili ya Kristo na hawako mbali. Mahali tunapoishi, majirani zetu, mahali tunapofanya kazi, kuna watu wengine hawajamjua Kristo. Ni kutokana na wito wa jumuiya ndogo ndogo kwamba tutaweza kuwa na hamu ya kumfahamu na kuwatangazia wengine habari za huyu Yesu kwamba yu hai na aweze kugusa maisha ya wengine vile alivyogusa maisha yetu. Na cha muhimu ni nini? Ni kama vile Yesu anaposema siku ya mwisho, ni nini tunachotarajia? Yesu atasema, nilikuwa sina chakula ukaja kunipatia, nilikuwa mgonjwa ukanisaidia, nilikuwa mgonjwa ukanisaidia, ukanipeleka hospitali, nilikuwa nimefungiwa nyumba ukanikaribisha kwako. Hayo ndio mambo mazuri tunayotazamia kusikia siku ya mwisho, siku ya hukumu, kwamba katika jumuiya zetu tutakuwa tunatenda mambo mazuri. Tuweze kuhimizana, hasa wale waliorudi nyuma. Jumuiya si kuangalia kile nilicho nacho, hali ya mali na mapato. Jumuiya ni kuangalia kile kilichopandwa ndani yangu, kile kilicho ndani mwangu, Yesu. Na upendo wa Yesu unafunika mambo mengi na kuwaleta wengine kwake. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu ili leo hii aweze kuwasha moto wa jumuiya, moto wa uinjilishaji, moto wa umishonari mioyoni mwetu na kwa jumuiya zetu ndogo ndogo. Tuombe. E Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, ulianzisha jumuiya ndogo ndogo tangu wakati wa mitume kwa ajili ya pendo lako, ili mitume waweze kugawanya haya mapendo kwa kila mmoja. Jumuiya zikawa mfano mwema na ndizo tumeziiga katika nchi zetu za AMECEA. Tunakuomba sisi wanajumuiya tuweze kupokea wito wa mapendo ambao wewe Bwana ulituonyesha kwa zawadi ya kifo cha mwanao pekee Yesu Kristo msalabani. Yeye aliyetukumbatia kwa mapendo makuu, nasi katika jumuiya zetu ndogo ndogo tuweze kuwakumbatia wengine kwa mapendo makuu, tuweze kuwa na moyo wa kuwaheshimu wakubwa hata na wadogo wetu, tuweze kuwa na moyo wa kusaidiana na zaidi moyo wa umishonari wa kuwafikia wale ambao bado jina la Kristo na habari za huyu mfufuka Hawajazipokea, ili waweze kutembea pamoja nasi katika safari hii ya wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkae na amani ya Kristo.
Sala zako Maria kwa Yesu zanipa nguvu na faraja moyoni mwangu. Fadhila na mapendo yako Maria yanipa tumaini maishani mwangu.
Maombezi yako Maria kwa mwanao yanipatia faraja siku zote. Maombezi yako Maria kwa mwanao yanipatia faraja siku zote.
Uzidi kuniombea mama mwema, nipate neema ya
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapenzi katika Kristo, karibuni kwa ibada ya misa hii takatifu. Katika misa hii tunapoendelea kwa namna kipekee kuziombea jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo ili ziweze kufaulu katika malengo yake. Misa imeombwa na familia ya Bwana na Bi Tadeus wanapoadhimisha miaka 10 ya ndoa yao. Mungu aendelee kuwajalia mapendo na fanaka maishani. Nia ingine, misa ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya ulinzi, uponyaji na mafanikio katika masomo na kuzidi kumwomba Mungu kwa mipangilio iliyo mbele yao. Imeombwa na familia ya Bwana na Bi Jaro. Tuanze ibada hii kwa kuyajuta makosa yetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, uwarehemu watumishi wako, uwazidishie kwa wema baraka za neema yako, hivyo waendelee kuzishika daima amri zako kwa moyo wa matumaini, imani na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Rudini, enyi wana waasi, asema Bwana.
Kwa maana ni mimi niliye Bwana wenu. Nitamtwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa ukoo mmoja, na kuwarudisha kukaa Sioni. Hapo nitawapa wachungaji wapendezao moyo wangu, nao watawachunga kwa hekima na utaratibu. Ndipo mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi, asema Bwana. Hawatasema tena, sanduku la agano la Bwana. Hawatalifikiria tena, wala hawatalikumbuka, wala hawatalihitaji, wala hawataunda jingine jipya. Wakati ule wataita Yerusalemu, kiti cha enzi cha Bwana. Mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatafuata tena ukaidi wa mioyo yao mibaya. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Enyi mataifa, lisikieni neno la Bwana, litangazeni katika pwani za mbali. Semeni, aliyemtawanya Israeli atawakusanya, atamlinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Mchungaji alilindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana atamwokoa Yakobo, atamwokoa katika mkono wa mtu mwenye nguvu kumpitia yeye. Watakuja na kupaza sauti kwa shangwe juu ya mlima Sioni, wataukimbilia wema wa Bwana. Hapo binti watafurahi kwa kucheza ngoma, na vijana na wazee vile vile. Nitaigeuza huzuni yao kuwa changamko, nitawatuliza na kuwafurahisha baada ya mateso yao. Haleluya. Heri wenye kulisikia neno na kulishika kwa moyo dhahiri na wema, wakazaa matunda kwa uvumilivu. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, haya, nyinyi usikilizeni mfano wa mpanzi. Mtu alisikiaye neno la ufalme asilitunze moyoni Mwovu anamjia akanyang'anya yaliyopandwa moyoni mwake. Kwake mbegu imeanguka kando ya njia. Mbegu imeanguka kwenye changarawe ni mfano wa mtu anayelisikia neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, basi hudumu. Panapotokea upinzani au madhulumu kwa ajili ya neno, anakwama mara. Mbegu imeanguka kati ya miiba ni mfano wa mtu anayelisikia neno, lakini shughuli za dunia na ulaghai wa mali hulisonga neno, naye hatoi mavuno. Mbegu imeanguka katika udongo wenye rutuba ni mfano wa mtu anayelisikia neno na kulitunza moyoni, akazaa na kutoa matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Injili ya Bwana. Injili inatukumbusha sisi ni mbegu nzuri. Ndio maana tuko kwa jumuiya, vikundi na mashirika. Pahali tulipo, mahali tunapofanyia kazi na shughuli zetu, tunapaswa kuzaa 100, 60, 30. Kwa hivyo Mungu ametuumba sote tukiwa mbegu nzuri, na tusichague kwamba ni wapi nitakaa ndio niweze kuzaa vizuri. Mahali Mungu ametutuma, na kila mmoja wetu Mungu amemtuma. Iwe ni biashara zetu, iwe ni kazi za nyumbani, ni kazi za ofisini, za kuwahudumia watu kwa namna mbalimbali. Watu wanapaswa waone vile tunavyoendelea kuzaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu, sisi ambao tulio mbegu nzuri, kila wakati tuombe mbegu tulizonazo, wengine waendelee wanapotuangalia waone ladha ya kuishi kama vile sisi tunavyoishi.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafao sisi. E Mungu, ulihalalisha kafara mbalimbali za zamani katika sadaka hii moja iliyo kamili. Uipokee sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako. Amini. Uibariki kama ulivyoibariki ile sadaka ya Abeli, ili kitu alichokutolea kila mmoja wetu kwa kuheshimu utukufu wako kitufae sote kwa wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twawimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani.
Ni fumbo la imani.
Kristo. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza.
Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani, wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Shtakianeni amani.
Mwana Kondoo wa Mungu.
Sisi tutakapopokea. Ndugu zangu, tazameni ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kumpokea.
Tuombe. E Bwana, tunaomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nachukua nafasi kuwashukuru nyote, hasa wale pia ambao wametuongoza katika rozari ya huruma ya Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Na waalikeni kwa pamoja tuombe msaada wa maombezi ya mama yetu Bikira Maria.